Habari za wakati huu, ni mimi tena Nelson Jafet, nyuma ya kamera ni Stella Patson na hii ni Sijua Media 2025. Karibu tena kwenye kipindi cha mazingira na mada yetu kwa kipindi hiki ni mabadiliko ya hali ya hewa. Nipo na moja ya watu ambao watazungumzia mabadiliko ya hali ya hewa anaiona vipi. Karibu tuungane naye.
Kwa majina naitwa Elina Ezekiel.
Elina, sasa hivi mabadiliko ya tabia ya nchi na hali ya hewa kwa ujumla, kwako wewe kama ambaye upo kwenye mazingira haya, kwako ni imekaa vipi?
Kwa upande wangu labda nielezee kwamba hali ya hewa inabadilika kulingana na wakati. Tukiangalia jioni kunakuwa na baridi sana, kuna ukungu mwingi, lakini ukiangalia mchana kama sasa hivi kuna jua kali. Kwa hiyo kuna wakati inabadilika, kuna wakati inabadilika, ndio maana unaona kuna wakati kuna baridi, kuna wakati kuna jua kali.
Umemsikia kwa uzuri kabisa madam akielezea namna hiyo, namna ambavyo yeye kwake mabadiliko ya hali ya hewa yamekuwa kwa namna hiyo. Kuna wakati baridi ni kali, kuna wakati jua unatamani muda wote ujichimbie ndani. Niungane pia na brother
Kwa jina naitwa Raymond Simkoko, mkazi wa TRM.
Ukiwa kama mkazi wa TRM, mazingira mabadiliko sasa hivi tuko mwezi wa sita, mabadiliko ya hali ya hewa yamekaa vipi?
Kwa sasa hivi hali sana kwa nyakati tu, lakini haijazoeleka kwa hivi kama baridi imewahi sana. Sasa ingekuwa ni joto tungesema kwamba hali imekuwa mbaya zaidi kutokana na labda ozone layer huko juu imekuwa imezidi kuathirika, lakini kwa Iringa so far ni kwamba baridi ndio imewahi zaidi kuliko nyakati nyingine. So nadhani pia ni mojawapo ya mabadiliko ya tabia ya nchi, mambo mengine ya kijiografia ambayo yanapelekea hali hii.
Pengine mabadiliko ya kijiografia ndiyo ambayo yamepelekea hali hii. Umeweza kumsikia kwa uzuri kabisa brother Raymond Simkoko akizungumza na CJ Media kupitia kwenye kipindi cha mazingira, mabadiliko ya hali ya hewa. Nyuma ya kamera alikuwepo Stella Patson. Mimi wananiita Nelson Jafet na hii ni subscribe, like, comment pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kuhabarika nasi. Uwe na wakati ulio mwema.